Chifu Buganda, nachukua nafasi hii kukushauri kama unavyoniita mimi ni mshauri wako. Kumbuka chifu wangu, mila na desturi wa ukoo wenu wa Buganda hauruhusu hata mmoja wenu kuwa na mwanamke. Lakini sasa wewe umemchukua mwanamke ukamweka katika falme yetu. Sasa nakushauri mchukue huyo mwanamke arudi katika falme yao. Black Wizard, naona kabisa ushachoka kunishauri mambo ya maana, si ndio? Mwanamke ambaye nimehangaika naye yani miezi 8, leo miezi wa 9 nimempata, eti nimwache kirahisi namna hiyo? Au unamtaka wewe? Unamtaka yule mwanamke, si ndio? Chifu Buganda, unaamua kunitusi, si ndio? Eh? Sio mimi. Ni mila na desturi yenu ya ukoo wenu wa Ubuganda hauruhusu ya wewe kuwa na mwanamke, lakini leo mimi nakushauri vitu vya maana, unaona mimi ni mjinga, si ndio? Yaani sio mjinga tu, ni mpumbavu kabisa. Na sio mpumbavu tu, ni fala, mjinga kabisa wewe, ni mshenzi, mshenzi matusi. Unaniletea mimi ujinga ujinga hapa. Kama umeshindwa kunitibia na kama umeshindwa kunishauri vitu vya maana, toka basi. Ondoka. Samahani bwana chifu wangu. Sikuwa na lengo la kukuvunjia heshima. Achana nayo mada. Lakini kipindi nakuja hapa kwako, sawa eh? Nilikutana na afande Mabuti. Analalamika sana. Nini kinaendelea? Ah, pumbavu. Tena huyo kuku sitaki hata kumsikia. Huyo afande Mabuti huyo namuona askari ambaye amejazwa ujinga sana kichwani mwake. Ana ujinga mwingi sana. Sijui ndio utoto. Afadhali kiongozi wangu umefika. Naomba mnisaidie kutoka. Mimi sina nia mbaya. Naomba mnisaidie kutoka kwa sababu mimi nilikuja tu kutoa taarifa kwamba kuna mtu ameingia. Eh? Nyie mngejuaje?
Yaani mpaka sasa hivi mimi niko tayari kukutoa. Nishafanya uchunguzi wa kutosha. Najua kabisa wewe hauna makosa. Kama unavyojua, mimi ni askari ambaye ni mwaminifu sana kwa chifu. Kwa hiyo siwezi kukutoa mpaka nikachukua ruksa kwa Chifu Buganda. Kwa hiyo sasa hivi naenda moja kwa moja kwa Chifu Buganda kwenda kukuombea ruksa. Akisema nikutoe na kutoa. Sawa?
Sawa, nitashukuru hata kwa hilo. Ukiwepo wewe hapo Black Wizard na ukawepo wewe hapo JM. Hiki ni kikao cha dharura cha mara moja tu. Ahadi ni deni. Hatimaye nataka kuthibitisha ile ahadi ambayo nilikwambia wewe JM kwamba nitakufanyia kasherehe kadogo.
Chifu wangu, nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Sawa kiongozi, hilo jambo tushalipokea. Wanakijiji wote watapewa hizo habari na watakuja kusherekea siku ambayo anapongezwa JM kwa utendaji wake wa kazi. Wewe ni nani hapo? Mimi hapa ni afande Mabuti. Nimevua zile uniform, nimeamua kuvaa nguo zangu za kawaida kama mila na desturi zinazosema za katika himaya yetu. Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Na maanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen yako. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipa na TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapa na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100%